Kasaco TV, we make it happen.
Anacheza ndivyo sivyo. Senga piga chenga pale, nakubali, jaribu kupita Pascal lakini anafanya block. Jezi nambari 8 anaitwa Mukusu Chabene, na inakuwa ni kona kabisa ya kwanza ya mchezo. Kona moja matata hivi wanapata timu ya Young Boys. Ni baada ya timu ya Young Boys kuwa na wachezaji mpaka sasa hivi naoona uwanjani, wachezaji wa timu ya D1 ni watatu akiwemo Abu, lakini yupo Ibrahim Kungu Chan na Teddy, lakini pia nafasi ya kiungo mkabaji anakaa pale Aliki kutoka Kie anapata kona, piga Senga, mpira unaenda ndivyo sivyo. Pascal na mkabaji katikati kule, cheza Chifu anaukosa, anautoa nje. Cheza Abu, mwalimu wa mpira huu, weka kwa Juma Ndume Prosper.
Ungesimama hapa.
Juma anacheza na mwalimu Chief Code 14, cheza kule, mpira unakubali ule.
Sogea mbele.
Anafata Teddy Rodrigue, anatuliza mali ile vizuri, makabaji katikati kule, cheza Seng, wanakutana na Pascal, wanashindwa kutendea haki mpira mzuri sana ule. Mipira kama na ile kipindi hichi cha lala salama inakuwa ni adimu sana kuipata, wakati raha duniani zikiendelea kuonyeshwa bado ni bila bila. Kwenye uwanja huu wa Baba Juma anacheza beki, cheza Alik. Aliki tena, moja kati ya wakata umeme hatari sana huyu mchezaji wa timu ya Mtetezi Kie, kijana mdogo lakini anafanya mambo ya hatari. Wanaupanga na wameanza tayari. Pascal weka mpira mbele kule, na mwaga maji katikati kule, cheza golikipa nao ashika vizuri sana. Pascal acheza Senga, jaribu kumpa Senga tena pace, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, unakuwa ni mpira wa kurusha tena kwa faida ya Young Boys. Senga anacheza kwa Pascal. Pascal anamwaga maji katikati kule, na ndivyo sivyo. Juma Prosper Ndume cheza ndivyo sivyo, penalty. Anacheza ndivyo sivyo, anacheza ndivyo sivyo. Beki ule wakati kabisa, jezi nambari 2 anacheza ndivyo sivyo, na ile ni penalty. Ameamua tayari referee. Umekuwa ni wakati mzuri upande wa Young Boys, matokeo yakiwa bado ni bila bila. Young Boys wamepata penalty kupitia beki kisiki Juma Ndume Prosper, moja kati ya mabeki ambao wanacheza mpira biliani, wanacheza kabumbu kabumbu nyama kweli kweli. Napata penalty pale na referee Mputu tayari ameweka. Referee tayari ameiweka penalty pale. Hatujui atapiga nani kati yao, wakiwa yupo pia Juma, yupo Kungu Chane, yupo Teddy, yupo Pascal, yupo Abu, yupo Matango, yupo Senga na Kode 14 mzee wa mafuu, lakini pia yupo Alik, ameenda Kungu Chan, ameenda Kungu Chan Ibrahim mzee wa penalty huyu, anaenda jezi nambari 5 mgongoni, Kungu Chane mzee wa penalty. Baada ya kupata penalty ajipanga pale Kungu Chane mzee wa penalty, weka goli kule, golikipa ametoa ile, golikipa ametoa mpira ule. Mashabiki wanashabikia tu, amedaka penalty, mashabiki wa Save Sport wanashabikia. Aliki anapandisha kona ile, Kungu Chane anaugonga kisigino, lakini Mukusu ameuokoa. Cheza vizuri sana, jezi nambari 10 amechezewa mazambi na mchezaji Pascal na ameonyeshwa tayari kadi ya njano.
Ameonyeshwa kadi ya njano mchezaji jezi nambari 8 upande wa Young Boys ambaye ni Pascal, wakati akimchezea mazambi mchezaji wa Sevu jezi nambari 10 ameucheza tayari, mpira unatembea ndivyo sivyo, na unakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Young Boys. Juma anarusha kwa Kungu Chane. Kungu Chane anaweka mbele, anamwambia tuondoke brother. Acheza vizuri sana beki, unakuwa ni mpira wa kurushwa tena kwa faida ya Young Boys. Arusha tena Juma kwa Kungu Chane. Juma Prosper cheza kwa Pascal Chief 14, weka pesi pale Senga, cheza ndivyo sivyo, Juma anaukosa ule, cheza ndivyo sivyo, weka goli kule, cheza kule, anaukosa, cheza kule, wow! Wow! Pascal kushindwa pena haijaonyesha kwamba mchezo umeisha. Pascal anawapandisha mashabiki wa Young Boys vifua juu, anasema this is Young Boys but not Young Boys in playing. Sisi ni big boys tukiwa kwenye mchezo. Jina alionyeshi kile ambacho tunakifanya. Young Boys ni jina tu, lakini sisi si watoto vile vile. Pascal wakati akipokea mpira wa shuti ambao ulikuwa linajaribu kulenga goal na kumalizia, Save Sport wanasema kwamba aliyefunga alikuwa yuko kwenye position ya offside, lakini hamna offside. Ametoka kwenye fundo la watu na kucheza mpira ule. Pascal anapandisha mashabiki, anapandisha mashabiki, anasema kwamba ni watoto wadogo, anasema ni watoto wadogo, lazima upigwe kadi ya njano. Unamfuata Kungu Chan wakati ana mpira, unaonyesha hali ya kutokutenda haki. Tayari wameanza save. Dara Juma Prosper Ndume na ucheza moja kwa Pascal. Pascal ameondoka na mpira ule, cheza Kungu Chan, cheza beki Chifu 14 anaukosa, lakini mwalimu wa mpira Abu anautoa nje, unakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu hii ya Young Boys. Wana wachezaji wa viwango, wana wachezaji wa viwango Young Boys, wachezaji ambao wana kiwango cha mpira. Acheza ndivyo sivyo, Juma anautoa Sevu, tuliza mpira, Juma anauweka kwa Pascal, cheza tena Juma, mpira ule umeenda nje, unakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Save. Save ambao wameanza kuonyesha hali ya utata. Cheza katikati na utoa pale, Juma anaweka kifuani, tuliza mpira ule, cheza vizuri sana Juma, amwachia Kungu Chane. Kungu Chane ana relax kabisa na mpira, cheza vizuri sana Kungu, pitisha mpira kwa Teddy, lakini mpira umeenda nje, unakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Save. Aucheza tayari, weka jezi nambari 10 pande wa Save, na utuliza vizuri, cheza katikati, Mukusu cheza pale na kubali Chief 14 Kungu Chane, weka mbele kule, ndoka nao, cheza vizuri sana Getre, cheza na Pascal, lakini amepoteza mali ile. Uwanja unateleza kweli kweli, jaribu kucheza katikati ya uwanja, lakini refa anafuata Rodrigue ambaye anaonyesha hali ya kuguza jeraha, yupo chini Rodrigue. Ameanza tena Espon anaupisha, lakini Juma yupo, cheza ndivyo sivyo, anacheza Naoza, Masango Chifu kwa Kungu Chan. Kungu Chan anatuliza mpira vizuri, naweka mbele, anaondoka Kungu Chan kama anamdanganya hivi, zuia mali ile ilikuwa tayari imetamka laini ya kuchezea. Anakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Save. Anaanza tayari, cheza ndivyo sivyo, mpira tayari kwa umetoka nje, kwa ni mpira wa kurushwa tena kwa faida ya Young Boys.
Alikie! Aliki! Aliki! Waimize, waimize muda, waimize, waimize hawa, waimize.
Anaanza Juma, acheza kwa Ibra, Ibra Teddy, minya ile Juma, Juma Prosper anacheza kwa Kungu Chan, bado yupo Kungu Chan, jaribu kupiga chenga, inakuwa ni pace. Juma Prosper Ndume, Juma Ndume Prosper, mwaga maji, cheza vizuri sana kwa Kungu Chan. Kungu Chan weka shoot off target, cheza vizuri sana ile, lakini shoot alikulenga goal. Golikipa tayari ameanza, anaanza kwa Espoir,
Delegi wa Young Boys.
cheza katikati,
Tuno tusimba
cheza ndivyo sivyo. Alik anacheza Mazambi,
anja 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 mapema leo.
wakisubiri mpira uanze. Mukusu anaambiwa kwamba anzia hapo. Anakuja jezi nambari 13 Lozo,
Ali kiasogea kidogo asogea mbele namba 10.
anaenda kuchukua nafasi ya Teddy ya katikati. Cheza vizuri Senga Konga tayari Mukusu, unakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Young Boys. Nakuja Lozo anachukua nafasi ya Teddy, ametoka Teddy, nafasi yake imechukuliwa na Lozo. Naweka mpira kule, yupo Chifu, usalama lazima uwepo. Anakuja golikipa anatulia vizuri, golikipa ana relax kabisa na mpira. Anaanza moja kwa Naoza Masango, cheza katikati vizuri kwa Kungu Chan. Espoir anacheza ndivyo sivyo, lakini kubali jezi nambari 7 upande wa Save, tayari alikuwa ameotea offside. Amecheza mpira wakati yupo kwenye position ya offside, ni offside hiyo. Wanachiana mpira tu. Sanga mwachia Abu, mwachia Abu ana relax kabisa, relax. Ni namna moja hii ya kupoteza dakika. Abu tulia, mwanza kabisa, jaribu kutafuta Kungu Chan, cheza Espon, ndivyo sivyo, amecheza tayari, weka pesi kujaribu kumtafuta Seisei, lakini Seisei ni Seisei tu, si sawa sawa na sahani kubwa. Mpira umetoka nje. Uwanja mbovu kweli kweli, lakini wachezaji wanajitahidi, wanacheza vizuri. Hali ya golikipa anasema kwamba njoo uanze mpira. Anaanza kwa Abu. Abu anaucheza katikati pale, hakuna mtu. Abu anaugonga, cheza Masango, inakuwa ni kona ile, ni kona.
Anasema ni goal kick. Alikuwa ameucheza mchezaji wa Save na si kona ile, ni goal kick. Golikipa anamwachia Chief. Uwanja ni mbovu kweli kweli. Chief anauanza juu, ukidunda tu unaondoka. Pascal mwekea Aliki. Aliki anacheza na Kungu Chan, anaweka mbele, tukimbie, anamwekea kule, weka goli kule. Pascal anaukosa mpira, lakini alikuwa tayari ameotea, alikuwa tayari ameotea, alikuwa ameotea, lakini alikuwa amepokea pesi moja ya maana sana ile. Wachezaji wa Save anautoa nje Abu, inakuwa ni kona ile, inakuwa ni kona, anapiga kona katikati kule, golikipa anauchukua, anauanza moja kwa Masango. Masango anamwekea Pascal Espoir, cheza Pascal. Pascal anamwekea Lozo. Lozo anacheza tena na Pascal. Pascal anaweka mbele, tukimbie, anafanikiwa na mwaga maji katikati kule, cheza vizuri, anamzuia kabisa vizuri Alik. Golikipa anauanza wa Save, anaukosa Masango, anacheza Senga, Masango tena Pascal. Pascal anacheza katikati pale, lakini unaenda ndivyo sivyo, anaucheza back, tayari yuko offside. Andoka jezi nambari 17, nafasi yake inachukuliwa na Robin Abemba, jezi nambari 20. Huyu ndiye aliyesawazisha mechi ya Alliance kwenye uwanja huu dhidi ya Save. Huyu ndiye aliyesawazisha mechi hiyo, alisawazisha mechi ya Alliance. Mashabiki wanaimba walivyomuona anafanya warm up, wakasema kwamba Robin tunamhitaji, wanadhani labda anaweza akafufua tena matumaini ya timu hii ya Save. Zinaongeza dakika 5 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za kipindi hichi cha lala salama, mechi hii ya pili kwenye kundi F. Anza katikati pale Mukusu, Robin anaugusa mara ya kwanza kabisa, cheza kule kwa Seisei, ameugusa tayari. Aliki penyeza na mali ile, weka pesi kwa Pascal.
Twende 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 tembea.
Pascal anaweka upande wa pili, Prosper. Prosper cheza vizuri, anampiga chenga, inakubali ile, cheza ndivyo sivyo. Juma Prosper kwenye tope, huwezi kumlaumu mchezaji, mawazo yote yanakuwa ni mazuri, lakini angeamua tu bila kuzuia. Espoir cheza Senga katikati ya uwanja, ageza jezi nambari 10 Seisei. Seisei ni Seisei tu, cheza Masango. Juma
Twende usipumzike.
anaweka pesi ya upendo kwa Pascal. Pascal anaingia, Pascal daka vizuri sana golikipa, clean sheet tena hiyo. Ni golikipa mdogo kweli kweli, lakini anafanya vitu vya maana, anafanya vitu vya maana. Cheza Chifu, cheza tena Lozo, anapigwa chenga na baki, cheza ndivyo sivyo. Mukusu anaupitisha, unakubali. Cheza vizuri sana Naoza Masango, lakini tafsiri ya refa anasema kwamba amecheza mazambi. Cheza mazambi na inakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Young Boys. Young Boys wanakosa nafasi za wazi. Pascal face to face, eye to eye na golikipa, lakini anafanya vizuri zaidi. Na ucheza katikati pale Chifu Kiumbe kwa Lozo, cheza vizuri sana Pascal, weka kwa Getre, mpira unapenyeza ule. Getre anasema kwamba alikuwa offside. Alikuwa ameotea Ibrahim. Mpira umeanza. Seisei cheza ndivyo sivyo. Juma cheza Aliki. Aliki anamwekea tena Juma Ndume Prosper. Juma Ndume jaribu kupenyeza, anachezewa mazambi, inakuwa ni foul. Ni foul ya kuelekea upande wa Sevu. Nafasi za wazi wanakosa kosa Young Boys, lakini pia wameshindwa penalty la wakafunga kupitia Pascal ambaye ameshindwa nafasi moja ya mwaka hivi, kakutana face to face, kapewa mpira pesi pesi kweli kweli kutoka kwa Alik. Juma Ndume Prosper aliwahi kufunga pale dhidi ya ABS Simba, weka goli kule. Wow! Save tena ile ya maana, save tena ile ya maana, golikipa ana save. Alikuwa tayari ameotea, lakini golikipa alikuwa amesave. Umeanza tayari Espoir ya katikati, Lozo ile katikati pale, Alik anaweka kwa Ibra, tayari offside. Alikuwa tayari ameotea Ibra. Ameanza tena Sevu kikiwa kacheza dakika za nyongezo, cheza Lozo, pigwa chenga ile, anabaki Lozo ana acheza ndivyo sivyo Robin, na inakuwa ni foul. Dakika 90 zinaondoka hivyo kwa Young Boys kupata ushindi wa bao moja ambalo wamefunga kupitia Pascal. Hii ni Kasaco TV, Lopa Piba Shilongo na John Roberts. Tulikuwa tunakuletea show ya kibabe kati ya Sevu Sport na timu hii ya Young Boys. Dakika zimeisha zalala salama na watoto watumwi dukani. Young Boys wamejifungia bao moja nzuri hivi kupitia mchezaji jezi nambari 8 mgongoni hivi ambaye ni Pascal. Kama ni mara ya kwanza unatusikiliza, usahau kulike, comment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification za Kasaco TV. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.